Haleluya, haleluya. Kesho Mungu akinisaidia, kesho Mungu akinisaidia, nitakufundisha vizuri upako uliomo ndani ya kipindi cha Pasaka. Upako uliomo kwenye Pasaka. Nataka utembee kwenye upako huo kuanzia leo. Usifurahie kufufuka kwa Yesu tu. Usifurahie kufa kwa Yesu tu. Usifurahie kuteswa kwa Yesu tu. Haleluya. Jua kilicho ndani yake, alafu ninataka kiumbike katika maisha yako. Haleluya. Sema upako wa Pasaka, ninakuchukua, ninakurejesha ndani yangu, ninakukomboa, ninakuvuta kwangu. Upako wa Pasaka, upako wa Pasaka, upako wa Pasaka, kwa jina la Yesu, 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 hapo hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iliyo ndani ya Pasaka ninakuvuta kwangu kuanzia sasa. Ishi na mimi, onekana katika maisha yangu, onekana katika maisha yangu ya kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu. Na wewe neno ambaye Yesu alikusema pale msalabani kabla hajakata roho, alisema imekwisha, alisema imekwisha, alisema imekwisha. Wewe nguvu ya hiyo neno, ninakuchukua kwa jina la Yesu, ninakuchukua kwa jina la Yesu, ninakuvaa kwa jina la Yesu, ninakuvaa kwa jina la Yesu, ninakuvaa kwa jina la Yesu. Imekwisha kwangu, imekwisha kwangu. Ewe neno la Yesu, ninakuvaa kwa jina la Yesu. Imekwisha kwangu, maishani mwangu, mwilini mwangu. Hebu fanya hivi wote, fanya hivi wote. Mwilini mwangu kwa jina la Yesu imekwisha. Maishani mwangu kwa jina la Yesu, mateso yamekwisha, magonjwa yamekwisha, matatizo yamekwisha, dhiki zimekwisha kwa jina la Yesu. Maovu yamekwisha, tabia chafu zimekwisha, tabia mbaya zimekwisha, mizimu imekwisha, majini yamekwisha, mapepo yamekwisha, vifungo vimekwisha, vimekwisha, vimekwisha. Sawa sana neno la Yesu aliyolisema msalabani kabla hajakata roho, akasema imekwisha, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua kujipukuta? Jipukute kila mauchafu ya shetani aliyoyaweka ndani yako. Mwambie shetani imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha. Mauchafu yote, mauchafu yote imekwisha. Utaona mapepo yanaondoka watu saa hizi. Maana mapepo ni mauchafu. Yesu, jikungute hayo mauchafu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jikungute magonjwa ya ngozi, jikungute magonjwa ya ngozi, jikungute magonjwa ya mashetani, jikungute magonjwa ya majini, jikungute magonjwa ya mapepo, jikungute uchawi, jikungute uchawi, jikungute uchawi. Sema imekwisha, imekwisha. Matatizo na mume wako, jikungute, imekwisha, jikungute, imekwisha. Muache, anaelewa huyo. Jikungute, imekwisha, anafanya mwenyewe. Imekwisha, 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 imekwisha. Jipukute, vifungo vimekwisha. Pukuta, pukuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mateso, matatizo yamekwisha, yamekwisha. Kuto kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu atatupangusa machozi, atatupangusa machozi. Yesu akupanguse machozi siku ya leo, akupanguse machozi. Umelia muda mrefu, imetosha. Mwambie Mungu, nipanguse machozi, imekwisha. Umetaabika vya kutosha, mwambie Mungu akupungute, akupukute uchafu. Imekwisha, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jipukute, sema imekwisha. Mavumbi uliyotembea nao miaka mingi, mavumbi ya kukataliwa, maroho ya kukataliwa, huduma yako iliyokataliwa imekwisha. Jipukute, jipukute hicho kifungo. Kimekwisha, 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 imekwisha, imekwisha. Ndio upako ulio ndani ya Pasaka. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hayo magonjwa ya miguu imekwisha, imekwisha. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifo imekwisha, imekwisha, imekwisha. Yesu amekufa kwa niaba yako. Yesu anakufa kwa niaba yako. Yesu alikufa kwa niaba yako. Haufi kwa jina la Yesu. Haufi vifo vyovyote visivyotokana na Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haufi kifo chochote kisichotokana na Yesu. Haufi kwa jina la Yesu. Haufi, sema imekwisha. Kifo kilichotengenezwa kwenye maisha yangu, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha. Sitakufa tena, bali nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naye Bwana akupanguse machozi, akupanguse machozi. Naye Bwana akupanguse machozi sawa sana neno lake. Usilie tena na huo ugonjwa uliokuliza miaka mingi. Usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie tena na hicho kifungo ulichofungwa miaka mingi. Usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa neno langu hautalia, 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 hautalia juu ya mume wako. Imekwisha, imekwisha. Juu ya watoto wako waliokuliza miaka mingi, imekwisha, imekwisha. Juu ya mke wako aliyekuliza miaka mingi, imekwisha, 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 imekwisha kwa jina la Yesu.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Safari ya imani natembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka kama dhahabu. Oh, nishike mkono.
Yesu, Yesu akushike mkono kwa jina la Yesu. Usizame milele kwa jina la Yesu. Hayo mawimbi yaliyotaka kukuzamisha yasikuzamishe kuanzia leo. Usizame kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa uliotaka kukuzamisha usikuzamishe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hilo tatizo lililotaka kukuzamisha lisikuzamishe kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana akushike mkono. Yesu akushike mkono katika jina la Yesu. Mungu amshike mume wako mkono, asizame kwa jina la Yesu. Awashike watoto wako mkono, wasizame kwa jina la Yesu. Awashike mke wako mkono, asizame kwa jina la Yesu. Awashike mkono, usizame kwa jina la Yesu. Mungu aishike huduma yako mkono, isizame kuanzia leo.
Isizame kuanzia leo. Yesu anapofufuka, afufuke pamoja na wewe, afufuke pamoja na mema yako, afufuke pamoja na baraka zako, afufuke pamoja na nafsi yako, afufuke pamoja na akili yako, afufuke pamoja nawe na uthamani wako. Yesu, Mungu akushike mkono. Yesu, mwambie Baba, nishike mkono, ninakataa kuzama wakati Yesu upo. Ehe, Petro akasema, Bwana ninazama, Yesu niokoe, Yesu niokoe, ninazama. Nawe usizame, usizame, huduma yako isizame, mume wako asizame, mke wako asizame, ndoa yako isizame kwa jina la Yesu. Maisha yako yasizame, uthamani wako usizame, heshima yako isizame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu amekushika mkono, hautazama kama alivyomshika Petro, kama alivyomshika Petro akamwokoa hakuzama, ndivyo alivyokushika mkono sahihi. Oria masaka ramasaya, hautazama, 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 hautazama.
Yesu, kwenye huduma, zangu, mkono, mkono,
Hayo mawimbi hayatakuzamisha, hiyo tabu haitakuzamisha.
nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono we Bwana, kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu, nishike mkono Bwana, kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi,
Yantara masaka, yantara masaka, wachawi hawatakuzamisha, majini hayatakuzamisha, mapepo hayatakuzamisha, kuzimu haitakuzamisha tena. Huo ugonjwa uliopanga ukuzamishe mpaka kaburini hautakuzamisha.
nishike mkono we Bwana, kwa jamaa zangu, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana,
Hilo tatizo halitakuzamisha.
nisiaibike
Yere pakaranandarara,
kwa jamaa zangu, kwa mataifa, nishike mkono Bwana, nisifedheheshwe, nisiaibishwe katika jina la Yesu, nisizame kwenye falme za giza, nisipotelee makaburini, nisiishie mwishoni, nisiharibu e Bwana, jina la Yesu, nisiharibike kwa jina la Yesu, nisizame kwenye hilo shimo, nisizame kwenye hiyo bahari, nisizame kwenye hiyo bahari.
hiyo shimo waliokuweka halitakuzamisha. Hiyo safari uliyopita ya imani, hehe, mtazama Yesu. Na Yesu hawezi akaacha ukazama.
Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu.
Yesu hawezi akaacha ukazama. Amekushika kwa mkono wa kuume wake.
Yesu nishike mkono unapofufuka Bwana, unapopaa mbinguni Bwana, unapofufuka Bwana, unapofufuka Bwana.
Mke wako atazama kwa jina la Yesu. Maisha yako yatazama kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Baba yako hatazama kwa jina la Yesu.
Nimeitweka imani yangu kilindini, nimeitweka imani yangu katika jina la Yesu.
Lima saka rikekeshekerepa yentere mamamase
Kwenye kilindi hicho, kwenye kilindi hicho, katika jina la Yesu, ninazama mtoni humo katika jina la Yesu Kristo.
rapokoria mandara masaya yentere masaya.
Shika mkono, shika mikono wewe Bwana, nitoe Bwana
Naona watu walikuwa wanazamishwa, walikuwa wanazamishwa.
kiwango kingine
Yere masaya, yere masaka, Yesu amekushika mkono, hautazama.
katika jina la Yesu. Inua kanisa lako kwenye mashimo, watoe kwenye mashimo, ondoa misukule kwenye mashimo, ondoa misukule kwenye mapango, ondoa misukule.
Ripakara masaya,
Washike mikono, wavute kwenye mabono, waliochukuliwa misukule
waliochukuliwa mizukule Bwana wasizamie kwenye mizukule, washike mkono na wenyewe, maana ni wanadamu walioharibiwa na nguvu za shetani, ni wanadamu walioharibiwa na watu wabaya.
samia huko, waliokamatwa miguu mahali hapa, washike mkono mahali hapa. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai,
Washike kwa mkono wako Yesu, washike kwa mkono wako, washike kwa mkono wa haki yako Bwana, wasizame, wasizame, wasifie kwenye umizukule,
waliotupiwa washike kwa mkono wako, mkono wako wa kuume, mkono wako wa ushirika, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye nguvu, washike kwa mkono, washike kwa mkono, wasizame Bwana, uliowapa huduma ya msalaba, usizame kwa jina la Yesu.
wasifie kwenye hayo mapango, wasifie kwenye huo utumishi wa mashetani, wasife, wasife.
Washike mkono, washike mkono, washike mkono, maana imekwisha, maana imekwisha, maana imekwisha, imekwisha. Bwana, washike mkono, pamoja nao, fufuka pamoja nao,
Elimu yako haizami. Yesu amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake.
pamoja nasi. Hai, Yesu Kristo wa Nazareti hai, inuka sasa, inuka sasa.
Yes, maisha yako walitaka kuyazamisha, hayazami, hayazami tena.
Baba, shika mkono mayatima, shika mkono mayatima, mkono wajane, shika mkono wajane, shika mkono wagumba, shika mkono wagumba, shika mkono matasa, shika mkono matasa, wainue wainue wa Bwana, wainue wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Elimu yako haitazama, haizami. Hautapata hizo maksi ambazo unapata sasa. Yesu anakuinua kwenye maksi za mbele, kwenye maksi za kwanza.
Kamata mikono matasa, washike mikono matasa, shika mikono waliokamatwa waliokamatwa elimu katika jina la Yesu.
Wamekamata akili yako, wameizamisha, wameizamisha akili yako.
Washike mkono, washike mkono, washike mkono,
Ninainua akili yako walioizamisha, ninaitoa kwenye hilo dimbwi kwa jina la Yesu.
washike mkono kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayatoa na mawazo yako, ninawatoa na wajukuu zako na watoto wako kwa jina la Yesu.
Kila mali za watu zilizotokomezwa nazishika kwa mkono, nazishika kwa mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, huo uchumi waliouzamisha ninautoa kwa jina la Yesu.
Mkono wa Bwana, Mkono wa Bwana,
Ninautoa kwa jina la Yesu.
kamata watumishi wako, washike mkono Bwana,
Ninautoa kwa jina la Yesu. Ninautoa kwenye hilo dimbwi. Ninautoa kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu.
wasizame kwenye usiwe kwao, wasizame kwenye umasikini, wasizame kwenye magonjwa, wasizame kwenye kuua huduma, wasizame kwenye vipawa na karama, wasizame huko Bwana, wasizame huko Mtakatifu. Kumbuka watasa wasizame, wasizamie utasani, wasizamie ukumbani. Ondoa laana na balaa, roho za kukatalia, roho za kukatalia, roho za kukatalia. Ninasema washike mkono, washike mkono, e Bwana, waokoe Bwana, waokoe Bwana. Wewe ndiwe kilini, wewe ndiwe Alfa, wewe ndiwe Omega. Washike kwa mkono wako wenye uweza, wenye nguvu, wenye mamlaka, mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Watoe Bwana, misukule katika mashimo, misukule kwenye magodauni, misukule kwenye mashamba. Washike mikono, washike mikono, washike mikono. Wenye magonjwa washike mikono, washike mikono. Roho za kukata tamaa, roho za kukata tamaa, zishike mikono, zishike mikono, shika mikono. Ninatabiria uhai mifupa ya Israeli, mifupa ya Israeli walioko Tanzania, shika kwa mkono, shika kwa mkono, waokoe Bwana, kwenye uchumi wao, kwenye mashamba yao, katika jina la Yesu. Waokoe Bwana, waokoe Bwana, waokoe Mtakatifu, waliokataliwa na familia zao, walionuniwa na familia zao. Shika mikono ndoa za watu, inua e Bwana ndoa, inua e Bwana, sawa sawa na Waefeso sura ya 2 na mstari wa 14. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, shika mkono mtumishi wako, shika mkono e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ulikuja unaumwa, katika haya maombi yote hujapokea uponyaji. Hebu njoo hapa. Kile ulichokuja nacho kinakuuma, kama bado kinakuuma mpaka sasa, njoo hapa. Kama kimeshapona usije. Maana kuna watu kwenye maombi haya wameshapokea uponyaji.
Safari ya imani
Nawe anakuja hapa anaumwa hivyo.
zama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini
Unaumwa nini? Unaumwa nini? Eh? Ziwe. Linauma sasa hivi? Sasa hivi linauma hivi?
ni mengi
Sasa hivi. Unaumwa nini mama?
ya
Unaumwa nini? Pressure. Sasa hivi pressure ipo. Kitu gani kinachouma sasa hivi? Miguu inauma sasa hivi. Ganzi sio maumivu. Kinachouma kwa hiyo ni macho. Ndio yanauma sasa hivi. Usinidanganye sasa hivi, sawa eh? Sawa eh? Kama kuna kitu kinauma sasa hivi sema kinachouma. Kama hakiumi sema hakiumi. Mama unaumwa nini sasa hivi? Miguu na kiuno wewe ndio inaumaga tu. Haiponaje? Umeshawahi kumuuliza Mungu kwa nini ninaombewa sipone? Anza kuuliza, sema Yesu, kwa nini sipone?
Yesu, kwa nini siponi?
Kwa nini sipone?
Kwa nini siponi?
Kwa nini sipone?
Kwa nini siponi?
Samia hapa. Tumbo linauma sasa hivi. Kabisa kabisa. Mama, mtoto anachemka sana. Anachemkaga, anachemka sasa hivi. Amechemka. Kwa hiyo akichemka ndo anauma eh? Hizo ndo kauli za wazazi, si anachemka. Ukiambiwa anachemka ujue anaumwa hivi. Sasa kwa nini unamchemsha? Toto unaumwa nini? Sasa hivi kinauma. Kinauma sehemu gani? Hapa. Toto unaumwa nini? Toa sauti huku, ongea na mimi nitazame. Unaumwa nini?
Safari
Toa sauti nisikie. Simame hapo hapo. Toa sauti, unaumwa nini?
imani
Niangalie basi. Unaumwa nini? Unaanguka. Kumbe kuanguka ni kuumwa eh? Mama, sasa hivi unaumwa.
katika
Toto, miguu inauma. Sasa hivi inauma.
Kama moto, najua nitatoka kama dhahabu.
Inauma sasa hivi. Inauma sehemu gani? Wapi? Hebu onyesha. Umu. Ulidondoka. Imeanza kuuma lini? Jana. Usiku, mchana, asubuhi, jioni. Mchana. Huo mwangu uhitaji. Unaumwa nini? Kinauma sasa hivi. Kinauma sehemu gani? Kwenye utosi. Maumivu ni makali au yako silence? Makali. Toto, unaumwa nini? Wewe si nilikuombea hujapona hadi leo? Umeshapona, acha wasiwasi wewe. Tusimame tuwaombee hawa watu. Tuwaombee dakika chache. Mchungaji nisaidie kuwawekea mikono. Unauma nini? Tumbo linauma sasa hivi. Limeanza lini? Eh? Sio muda. Limeanza sio muda. Haya, simama juu. Tunafanya huduma leo eh? Haleluya. Nyosha mkono wako huku mbele. Unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo hapa. Nguvu za giza zinakusumbua. Yanakutokea usiku, sijui manini, sijui manini, njoo hapa. Kila unaosumbuliwa na nguvu za giza, pita hapa mbele. Unasumbuliwa na nguvu za giza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina linalopita majina yote. Watoto wako wamepita hapa mbele Bwana, wana haja na wewe. Wengine wanaumwa sasa hivi wanajisikia maumivu. Wengine Bwana wanasumbuliwa na nguvu za giza. Wengine wanasumbuliwa na nguvu za kichawi. Wengine wanasumbuliwa na nguvu za kiganga. Wengine magonjwa yao ni uchawi huko ndani yao. Wengine magonjwa yao ni waganga wameyatengeneza. Wengine Bwana ni magonjwa ya